Wachezaji watatu wa mchezo wa gofu kutoka klabu ya Lugalo wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa cha mchezo wa gofu kinachojiandaa kushiriki mashindano ya kimataifa. Tuungane na mwanamichezo Flora Mwano kwa taarifa kamili.
Captain Jafet Masai amesema uteuzi wa wachezaji hao umetokana na kazi nzuri walioifanya wakati wa mashindano ya wazi ya Arusha iliyomalizika hivi karibuni.
Ni maendeleo ya klabu, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo tumekaa vizuri kwenye mchezo wa gofu, kwa sababu ni kipindi kirefu kidogo klabu ilitoa mchezaji mmoja wa taifa mwaka 2012, 2016 ndio wachezaji watatu.
Wachezaji waliochaguliwa ni Michael Bare, Richard Mtweve na Henry Kinyenza ambao wataungana na wachezaji wengine 11 katika mchujo utakaofanyika viwanja vya klabu ya Lugalo Jumamosi Oktoba 22 ili kupata wachezaji 10 watakaoshiriki mashindano ya Afrika Mashariki nchini Ethiopia. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha Golf Tanzania Joseph Tango amewataka wachezaji waliochaguliwa kutoka klabu mbalimbali za hapa nchini kujituma ili kupata wachezaji watakaoiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Mchezaji Vicky Elias aliyewakilisha Lugalo katika mashindano ya wanawake Afrika Mashariki yaliyofanyika nchini Uganda na kurejea akiwa wa sita, amezungumzia uteuzi wa timu hiyo na safari yake huko Uganda.
Kiukweli nimefurahi sana na nimefarijika kuchaguliwa kwenda kuwakilisha Uganda katika timu ya Lugalo. Nimefika kule, mashindano yalikuwa ni magumu, nilifikiria ni marahisi, lakini ni magumu, wachezaji wako vizuri na vile vile na mimi nilikuwa mzuri, lakini ndio hivyo, kuna kushinda na kushindwa. Kuhusu wachezaji watatu waliochaguliwa tena katika uwanja huu wa Lugalo ama katika klabu hii ya Lugalo, nafarijika ya kwamba Lugalo tuna wachezaji wazuri wanaoweza kwenda kuwakilisha katika timu ya taifa.
Flora Mwano, TBC.